Kwanza tukumbuke leo tunasherehekea au tumo katika maandalizi ya kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwanza tukumbuke ndio kilianza zaidi kutanua demokrasia Tanzania. Chama cha Mapinduzi ndio sisi tukaanzisha Baraza la Wawakilishi, ndio kuanzisha demokrasia, na vile vile kujaribu kuwa wanawake nao wawe wengi zaidi katika Baraza la Wawakilishi. Tuwapa nafasi hii. Demokrasia imetanuka zaidi baada ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Sasa katika wakati huu tulionao, tunakaribia kufanya uchaguzi mkuu wa serikali mwaka huu 2020. Wajibu wetu sisi sote, vijana na wazee na waliofikia umri wakaenda kuandikisha kupiga kura, basi tunawashauri twende. Hasa vijana wasikae katika vijiji vingine tu wakapiga story, basi lazima tuhakikishe kwa kila mmoja katika sisi alitimia umri wa kwenda kuandikisha kupiga kura ende akaandikishe. Na wale wenye vitambulisho ambao tayari vitambulisho vyao tayari wakachukue vitambulisho, viko tayari kila sehemu. Sasa hivi wakachukue vitambulisho vyao, kwa sababu bila kupata kitambulisho kile itakuwa shida wewe kupiga kura. Kwa hivyo kila mwenye kitambulisho tayari ende akachukue. Na hii demokrasia, kwa sababu kila mmoja ana haki kupiga kura, kumchagua kiongozi amtakaye. Sasa huwezi kumchagua mtu kama hujajiandikisha kupiga kura. Huwezi kupiga kura kujiandikisha kama huna kitambulisho. Kwa hivyo tujitahidi, wazee, vijana na sote kwa jumla, twende tukachukue vitambulisho vyetu na twende tukajiandikishe kupiga kura katika daftari la kudumu. Na wale ambao wanahakikisha wanataka kuhakiki, lazima siku ya kuhakiki tuwe mwanzo, vijana tuwe mwanzo kwenda kuhakiki kwa je, mimi ni bado katika daftari la kudumu la kupiga kura? Twende. Kwa sababu sio tunapiga story pembeni, tunapiga nani propaganda nje, lakini uwe na kura. Ukiwa na kura ndio utaweza kupiga kura, ndio utamchagua kiongozi unamtaka. Na kiongozi unamtaka mzuri ambao kuendeleza nchi hii. Haya maendeleo tuzungumza kwa urefu hapa ni Chama cha Mapinduzi. Mnakiona kimeanza vizuri kwa ajili chama kwa kinaitwa chama cha wanyonge. Lakini sasa sio chama cha wanyonge tena, ni chama cha kuendeleza maendeleo katika nchi yetu. Hatuwezi kusema bado chama cha wanyonge. Tumepigania wanyonge wapate haki yao kuweza kupiga kura. Maana zamani wanyonge hawana haki ya kupiga kura. Lakini sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimeweka uhuru, watu wote wakapiga kura. Kwa hivyo tujihimu, tuwe mwanzo katika, tukisikia leo tumeweka hapa ndio wanaandikisha au tunahakiki, basi twende mapema. Tuhakikishe sote tunajiandikisha na tuna uwezo kupiga kura katika Chama cha Mapinduzi.